فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya mume kumwingilia mkewe katika sehemu yake ya kuingiliwa, lakini wakati wa hedhi, yani ada ya mwezi? Aljawab, aljimau fi lhaidhi kabiratu min kabairi dhunubi. Jawabu ni kwamba kumwingilia mwanamke au jimai katika wakati wa hedhi ni dhambi kubwa miongoni mwa dhambi kubwa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala musiwakurubie yani wake zenu kwa kuingilia mpaka watapotoharika, yani tapomaliza ile ada yao ya mwezi kutoka. Na si hivyo tu, bal fa idha tataharna, watakapokosha miili yao, yani watapokoga sasa josho kamili, hapo ndipo faatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni katika namna na pahala ambapo amekuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haifai kufanya jambo hilo wakati wa ada ya mwezi, na ni dhambi kubwa, na ndio maana ikawa hata ndani ya Qur'ani tumeambiwa kwamba fa'tazilun nisaa fil mahidhi, jiwekeni mbali na wake zenu katika wakati wa ada zao za mwezi. Lakini juu ya hayo, ikiwa atamwingilia huyo, atatakiwa yeye kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kafanya dhambi kubwa. Na pia mke ikiwa ameshiriki katika hilo, naye pia tamlazimu kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ikiwa amemsaidia mumewe katika kufanikisha jambo hilo la kumwingilia. Na vile vile ikiwa ndiyo itakuwa ada yake kufanya hivyo, basi wako maulama wanasema kwamba itapelekea kuja kuharibika hiyo ndoa kwa kule kurejea kosa kama hilo kwa zaidi ya mara moja. Kwa maana alifanya kosa kwa kutokujua, basi aache mara moja. Ama akiendelea kufanya hivyo, basi mke ana haki ya kudai kuachika na kadhi ana haki ya kuvunja ndoa hiyo, midhali anamletea madhara mke huyo na kumleta madhara katika dini yake. Lakini kama hakufanya hivyo, basi ndoa yao ni sahihi, itaendelea ndoa kuwepo kwa sharti tu waendelee kutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na usirudie katika makosa kama hayo kwa mara nyingine tena. Wallahu ta'ala a'lam.